Hebu vuta picha, unafukuzwa kazi mwezi mmoja tu baada ya kufunga ndoa. Yaani mwezi mmoja baada ya kuingia kwenye ndoa unafukuzwa kazi. Ni story ambayo imemkuta mshikaji wetu anaitwa Onesmo. Baada ya mwezi mmoja tu kufunga ndoa, Onesmo alifukuzwa kazi. Akabaki home na wife wake. Maisha yalikuwa tough sana, maisha yalikuwa magumu vibaya mno. Jamaa alipambana sana usiku na mchana, lakini hali ilizidi kuwa ngumu siku baada ya siku. Fikiria mtu ambaye alikuwa ni manager wa kampuni, ana usafiri wake, alafu sasa hivi amerudi chini kabisa, akauza kila kitu, anaanza moja akiwa na mke wake. Na bahati mbaya sana kwenye mazingira ambayo mwezi mmoja tu baada ya kufunga ndoa haikuwa issue, lakini maisha kadri yalivyokuwa yanazidi kuwa magumu. Baada ya miezi mitatu ya kufukuzwa kazi, kuna siku alirejea nyumbani usiku akiwa na tabasamu na kama dola 3,000 mkononi mwake. Mkewe alishtuka, alishangaa kwa ugumu wa maisha. Mume wangu, umepata wapi hizi pesa? Akamwambia, nimekutana na rafiki yangu anaitwa Salim. Ehe. Salim nilisoma naye tangu primary, nimekutana naye na nimemwelezea situation yangu yote, ametusaidia hichi kiasi cha fedha. Na kumbuka walikuwa wanakaribia kulipa kodi kwenye nyumba ambayo walikuwa wanaishi. Akamwambia hata kodi amesema tusilipe, ana nyumba yake Masaki, anatugia tukae kwa muda wakati tunajitafuta. Kweli bwana, kesho yake wakajiandaa, wakajipanga, wakahama, wakahamia zao Masaki, bonge moja la apartment kali. Lakini si hapo tu, baada ya wiki mbili maisha yalibadilika kabisa. Mke akashangaa, mume aendesha gari nzuri, akamnunulia naye gari ya kifahari, jumba la kifahari wanaishi. Akamwambia mume wangu, kwani usimshauri rafiki yako Ali, tukaacha kuwa tegemezi, akakupatia kiasi cha fedha tukafungua biashara? Akamwambia hilo limepita. Kweli baada ya wiki moja dola 30,000 akapewa mwanamke aende China akachukue mzigo aje kufungua duka Kariakoo la nguo za wanawake. Maisha yalikuwa mazuri sana, hakuna tena njaa, na plani za kuanza kupata watoto zikaanza. Kisanga kilianzia hapa. Siku moja yule rafiki yake Ali, jamaa rafiki yake na Onesmo, aliwatoa dina mke na mume. Wakati wanakula, kuna muda Onesmo alinyanyuka akaenda msalani. Ehe, alipokwenda msalani, Ali akamwomba namba za simu shemeji yake. Shemeji bila hiana akaona huyu ni shemeji, haina shida. Lakini Ali alimwambia, tafadhali, si vyema na wala sio heshima kukuomba namba za simu wakati brother hajui. Kwa naomba ibaki siri yetu mimi na wewe. Ushaelewa mchezo unapoelekea eh? Mtu mzima wewe. Basi bwana, wakaanza kuchati, shemeji, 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 shemeji. Mwisho wa siku babu Ali akaomba mzigo wa shemeji yake, unaelewa? Baada ya kuomba mzigo kwa shemeji, shemeji akaangalia maisha walikotoka na maisha waliokuwa nayo, akiangalia Ali mzigo upo wa kutosha, na hata maisha yamebadilishwa na Ali. Shemeji akawa na issue, akaachia goli. Ali akafaidi, Ali akapata vitu vyake, Ali akaenjoy. Sasa siku hiyo dada iko jikoni anakarangiza, simu kaiacha sebleni. Ehe, mala kama kawaida message ikapop pale juu pale, kaingia pram. Ilipoingia mume akaiona message inasema hivi: asante kwa jana, nilienjoy, wish tutaendelea hivi kila siku. Bwana, ni message ambaye ilimuumiza sana Onesmo, tena akizingatia ni swahiba wake, mshikaji wake wa karibu ambao ametoka mbali sana, akikumbuka alivyosaidiwa na leo mkewe anatumika na rafiki yake, ilimuuma. Mke alijua mumewe amejua, naye pia aliumia mno. Lakini jamaa aliondoka kesho yake asubuhi bila kuongea chochote. Akarudi jioni akiwa amelewa, amelewa mno, chakali, hajitambui. Akaingia bafuni na simu yake akiwa anaongea na simu huku analia. Aliongea muda mrefu kidogo na simu huku analia machozi, haijulikani alikuwa analia nini na alikuwa anaongea nini chooni. Akatoka nje na simu yake analia, akajibwaga kitandani. Unajua tena pombe, usingizi ukamchukua hapo hapo akiwa amelala. Mwanamke akataka kujua mume wangu alikuwa anaongea na nani. Akashika kidole cha mumewe, akabonyezea kwenye simu, akafungua, akatoa loki. Alipoingia akakuta mumewe anachati na mchepuko wake, yani Ali, yani mume alikuwa na chati na rafiki yake ambaye amemfumania na mkewe. Message inasema hivi: wewe sio tu rafiki, hukupaswa kunifanyia hivi. Mimi na wewe ni zaidi ya marafiki. Wewe ni mpenzi wangu wa maisha. Fikiria nimejitoa mangapi kwa ajili yangu. Fikiria nimejitoa mangapi kwa ajili yako. Nimekupatia mpaka mwili wangu. Wewe si wa kunifanyia hivi. Kumbuka wote ni wanaume. Kumbuka wote ni wanaume. Yaani mwanaume kwa mwanaume wanapeana miili. Umeelewa? Sijui hapo ushaelewa? Eh? Umeelewa hapo vizuri? Wewe ndio ungekuwa huyu mwanamke, ungefanya nini? Eh?
Mumeo jana amekukamata umemsaliti, eh? Leo unagundua na yeye anakusaliti kwa uliyemsaliti. Ungefanya nini?